Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li mashkalata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa naf'a wal intifa'a wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Na faslu, tunakwenda na kitabu ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Fat-Hul Karib, Faslun, hii ni faslu fi ahkamil kasami wan nushuz, katika hukumu za ugavi na unashiza. Ugavi wan nushuz na unashiza. Al-awwal, hii ya kwanza kasami, sawa, min jihati zauji, wa thani min jihati zauja. Kasami ni ugavi upande wa mume, mume ndo agae ugavi, atakwenda huku siku ngapi na huku siku ngapi, Wathani unashiza min jihati zauji, inatoka upande wa mke. Zauja min jihati zauja ni upande wa mke, ndo anekutana unashiza, tabia mbaya, ufedhuli. Wa maana nushuziha, na maana ya unashiza wake, irtifauha ni kukataa kwake, an ada ila haki alwajib alaiha, ni kukataa kwake kuzitekeleza haki zilizowajibu juu yake yeye. Wa maana nushuziha, na maana ya unashiza wake mwanamke mpaka aitwa nashiza, irtifauha ni kukataa kwake, ana ada il haki, kuzitekeleza haki alwajib alaiha, zilizowajibu juu yake yeye mwanamke. Twaelewana? Lakini wa idha kana fi ismati shakhsi zawjatani fa akthara, na itakapokuwa ipo katika hifadha, ismata hifadha shakhsi ya mtu, zaujatani wake wawili, fa akthara, la yajibu alaihi alqasam, si lazima kwake yeye ugavi, sio lazima bainahuma, sawa, bainahuma ndio, au bainahunna, kaandika bainahunna. Haya, mmoja itakuwa ni wanaume, wa pili wanawake. La yajibu alqasamu alayhi, la yajibu alayhi alqasamu bainahuma au bainahunna, sawa, kati yao wake wawili au bainahunna, wake wengi. Hata lau aradha anuhunna, mpaka lau alimpa nyongo mmoja wao, au aliwapa nyongo wote, au anil wahida, au alimpa nyongo mmoja, ikawa hendi kabisa, ndo kumpa nyongo, sawa. Falam yabiti indahuna au indaha, ikawa halali mbele za wake zake au halali mbele ya huyo mmoja, kapa nyongo wote au kampa nyongo mmoja, sawa. Lam ya'thami, hapati madhambi. Walakin, isipokuwa yustahabu alla yu'atilahunna min almabiti, kunatakiwa usiwafanyie ta'til, usiwafanyie ubaya, kuwaharibia katika malazi au kuwadhuru katika malazi. Huyu amridhisha, huyu umridhishe. Wala alwahidat aidha, wala mmoja vile vile. Bi an yabita indahuna au indaha, ni kulala mbele za wake wote au mbele za huyo mmoja, sawa, wengine ikawa haulali, hiyo ni taatili. Wa adna darajati alwahida, na uchache wa daraja ya mwanamke mmoja, alla yaghaliaha, ni kutomwacha peke yake, umeelewa. Kula arba'i layali min laila, siku nne zote miongoni mwa siku, au nyusiku nne zote. Asema kula arba'i, ataja maana usiku mzima zifike nne, sawa, min laila, katika nyusiku. Kama una wake wengi jitahidi ugavi mwisho siku tatu, sio tatu, sio nne. Twaelewana? Lakini Wataswiyatu fil kasami baina zaujati wajiba, na kufanya sawasawa katika ugaviwa wake ni wajibu. Wataswiyatu fil qasami, na kufanya sawasawa katika ugavi baina zaujati, kati ya wake, hili ni wajibu. Watutabaru taswiyatu, utazingatiwao sawasawa bil makani, kwa mahali taratan, wa bizamani taratan ukhra, na kwa zama ukhra, wakati mwingine. Amal makan, ama mahali ni vipi? Wayahrumu ljamu baina zaujataini fa akthara fi maskani wahid, ni haramu kabisa, haifai kuwakusanya wake wawili na zaidi mahala pamoja, havifai. Mambo ambayo tumeyakuta yanafanyika sehemu nyingi, unaelewa? Mke wake watatu, wake wawili, chumba kimoja. Hebu angalia, zamu ikiwa ya mwingine atoka kule, sio sawa. Huu ni udhalilishaji, sio kitu kizuri, umeelewa? Amal makan, ama mahali, fayaharumu ljamu, ni haramu kuwakusanya baina zaujataini, kati ya wake wawili, fa akthara fi maskani wahid mahala pamoja, sehemu moja, licha chumba kimoja, illa biridha, ima wakiridhia, hakuna neno. Wa ama zaman, ama zama, fama lam yakun harisan, ambaye hakuwa ni mlinzi, mathalan kwa mfano, faimadul qasami fi haqihi allailu wannahar, nguzo au zingatio katika ugavi kwa mtu asiokuwa mlinzi kama sisi, ugavi wake atakiwa mchana na usiku, sio kule enda usiku tu huku wakapaka waka mchana nzima, haitakiwi. Mpatane raba kishughuli kuna nini Sawa. Wa ma lam yakun, ambaye hakuwa ni harisa, ni mlinzi, mathalan kwa mfano, faimadul qasam, nguzo au tegemeo la ugavi, fi hakihi allailu wannahari. Sawa, allailu ni usiku Wataba wanahari taba lahu, na ule mchana unamfuata. Tegemeo la ugavi allail fi haqihi, allaili ni usiku tu, sawa. Wanahari taba lahu, na usiku unafuata, mchana unafuata. Waman kana harisa, ambaye awe ni mlinzi, faimadul qasam fi haqihi, tegemeo au zingatio la ugavi katika haki yake, annaharu ni mchana, maana usiku enda kazini. Walailu tabaa lahu, na usiku unafuatia. Fama lam yakun harisa, ambaye hakuwa ni mlinzi, si mlinzi, sawa. Mathalan kwa mfano, faimadul kasami, tegemeo zingatio la ugavi, fi haki, katika haki ya mtu kama huyu, allailu ni usiku, umeelewa, ndo wakati wake wa kupumzika. Wanaharu tabaa lahu, na usiku unafuata huo mchana. Waman kana harisa, na ambaye awe ni mlinzi, sawa, faimadul kasami, tegemeo la ugavi kwake yeye, fi hakihi annaharu wal, sawa, walailu tabaa lahu, na usiku unaofuata mchana, maana wewe usiku wenda linda, wenda kazini, sawa. Wala dukhulu zawju lailan ala ghairi almaksumi laha, na hata ingia mume wakati wa usiku, fi ghairi almaksumi laha, katika mkewe ambaye si mwenye ugavi, hakugaiwa ugavi siku ile, si siku yake. Maanaelewa, mume asiingiwe, ndafanyaje? Lighairi haja, pasina haja. Kama una haja hakuna neno. Fa in kana lihajati, ikiwa kaingia kwa haja, kaibada wanahawiha, lam yumna minad-dukhul, hakuzuiliwa mume kuingia nyumba hiyo. Sawa. Wa hinaidhin intwala mukthuhu, na wakati kukurefuka kukaa kwake huko ambako hana zamu leo, kadha atalipa min naubati lmadkhul alaiha, kutoka kwenye zamu ya yule ambaye amefanyaje, ameingia. Mwanaelewa? Lakini min naubati lmadkhuli alaiha, katika zamu ya yule ambaye kaingiliwa, utakuja ilipa siku uliolala kwa kijoli. Basi kwa yule Zainabu kule, umeelewa, ulikwenda huko kaa kwa Zainabu masaa mawili, utalipa ukiwa kwa kijoli. Tuelewana? Lakini mithlu, mfano makanahu, alimmakinisha, ndio hapo.
Mithlu maktub.
Mithlu Ata sawa. Kalami naubati almadkhul alaiha mithla mukthihi, mfano wa alivyokaa kwake, kukaa kwake, mfano wa vile ulikaa masaa mawili utalipa masaa mawili. Akiangalia ulifanyaje. Fa injama lau alimjamia, sa ulikwenda kwa mke ambaye si zamu yake, ukenda ukanogewa ukasikiza samani kidogo, basi kala atalipa zamanal jimai, zama za huku kumjamii. La nafsa aljimaa, sio lazima ulipe nafsa aljimaa, ule muda. Wanaelewa? Lakini ila an yaksura zamanuhu, ila zikichecheka zikiwa chache zama zake, fala yaqdihi, hatuzilipa. Ila an yaksura, ila zikichecheka zamanuhu, zama zake, fala yaqdihi, hatuzilipa. Wa idha arada, na akikusudia mwanamume, sawa, man, yule mume ambaye fi ismatihi zaujati, mwanamume ambaye katika hifadha yake kuna wake wengi, sawa. Sasa akataka safari, wa idha arada safar akra bainahunna, atapiga kura kati ya wake zake. Wake zangu wote wanne nitaka nisafiri, wapiga kura. Tuelewana? Lakini Sayuda, Hafswa, Zainabu, Zuhura, piga kura pa itatoka nani? Sawa. Aisafara billati, maana atasafiri na mke ambaye kharajala hal qur'a, imemtokezea yeye kura. Wala yakidhi zauju, wala hatolipa mume almusafiru, yule aliosafiri hatolipa lilmukhtalifati, kwa hawa ambao wamebaki nyuma, hawa ambao hawakwenda safari, haujilipa. Ndio faida ya kupiga kura, huna deni wewe. Muda ta safari hii, katika muda wake wa kwenda, dhahaban, kwenda, sawa. Fa in wasala maksadahu, akifika makusudio yake, waswara mukima, akawa ni mkazi wa mji, biannawa ikamatan, kwa kunia kufanya ukazi, muathira, kwenye kuendelea, sawa. Au wala safarihi, au inda usuli maksadihi, sawa. Au kabila usulihi, kadha muddata alikama, ataulipa ule muda wa kufanya nini? Ukazi. Fa in wasala maksadahu, akifika mahala alipo pakusudia, waswara mukiman, akawa ni mkazi wa mji. Kwa nini? Biannawa, kwa kunuia, ikamatan, kunuia ukazi wa mji, tena muathira, ukazi wa mji wenye kuendelea. Au wala safarihi, mwanzo mwanzo wa safari yake, au inda usuli maksadihi, au zamani za kufika hapo anapokusudia, au kabla usulihi, au kabla ya kufika kwake, kala muddatal ikama, ataulipa huo muda wa kufanya ukazi. Sawa. Insakana, endapo atafanya ukazi, almasuhubat maahu fi safari, na yule mwanamke aliyosubiana naye safarini. Insakana, endapo atafanya ukazi au atakaa, sawa. Almasuhubat, yule mwanamke aliyosubiana naye, maahu, pamoja na mume, fi safari, safarini. Kama kalahu Nawawiyu, kama alivyosema maneno hayo alimamu Nawawiyu. Tupo pamoja. Wa ila lam yakidh, kama si hivi hatolipa. Ama muddatu rujui, ama muda wa kurudi, fala yajibu ala zauji qadauha, hakutapasa juu ya mume kuulipa. Ama muddatu rujui, ama muda wa kurudi, fala yajibu ala zauji, hakupasi juu ya mume qadauha, kulipa muda ule, baada ikamatihi, baada ya kukaa kwake. Amina neno. Wa iza tazawaja zauju, na atakapooa mume jadidatan, mwanamke mpya, umeleta mali nyingine hapa, umeelewa, kutoka kwaitwaje kule Singida, umeleta Mnyiramba hapa. Wa idha tazawaja zauju, na atakapooa mume jadidatan, mwanamke mpya, khaswaha hatman, atamuhusu tena kwa njia ya wajibu. Khaswaha hatman, atamuhusu kwa wajibu. Walau kanat ama, ijapokuwa alikuwa ni mjakazi, wakana inda zauji, na ikawa mbele za mume, ghairal jadida, meelewa, sio mpya, wa huwa thayibun, na yeye ni thayibu, sawa.
Wahuwa yabitu inda wahuwa yabitu.
Basi naam, wa huwa yabitu, Wa huwa yabitu ila sawa, narudia sawa. Wa idha tazawaja zawju, ibara inaanza hapo, masala inaanza hapo, kama mtataka kufanyaje sio nini. Wa idha tazawaja zawju, wa idha tazawaja zawju jadidatan, na atakapooa mume sawa mwanamke mpya, haswaha atamuhusu hatiman, kwa wajibu sawa, atamuhusu kwa wajibu. Walau kanat ama, ijapokuwa ni mjakazi, wakana inda zauji, na ikawa yuko mbele ya mume, mbele za mume, ghairal jadida, sawa, mwanamke asiokuwa mpya, maana kuna mwanamke thayyib mwingine. Wa huwa yabitu indaha, naye atalala mbele zake sabu'i layali, siku saba, mutawaliyati, kwa kufuatana. Mwanaelewa? Lakini wa huwa yabitu indaha, naye mume atalala mbele za mke huyu mpya jadida, bisabi layali, siku saba, akiwa ni mdogo, mutawaliyati, kwa kufuatana. Inkanati tilkal jadidatu, ikiwa huyo mpya bikira ni bikira. Wala yakidhi lilbakiyati, wala hatolipa kwa wanawake wengine waliosalia. Sawa. Wahaswaha, na atamuhusu bithalathi mutawaliyat, kwa siku tatu zenye kufuatana. Inkanat tilka aljadida thayiba, akiwa huyo mpya huyo ni konkodi, ni thayibu, ni mchezaji mkongwe, umeelewa? Huyu atahusiwa siku tatu. Yule mdogo ambaye mwenyewe ni mchezaji mpya, umeelewa, ni siku saba. Huyu konkodi ni siku tatu tu. Sawa. Falau faraka layali binaumihi lailatan inda aljadidi, sawa, wa lailatan fi masjidi mathala lam yuhsab laha dhalika. Fa idha falau faraka layali, lau alifarakanisha zile nyusiku, binaumihi lailatan, kwa kulala kwake usiku mmoja, inda aljadida, mbele za huyu mpya, sawa, wa lailatan, na kulala usiku, fi masjid, ndaka itikafu mathala, lam yusabu laha dhalika, hakuhesabiwi, hakutakiwi hivyo. Manaelewa? Bali yuwafa aljadida, atamtekelezea yule mpya haqaha, haki yake. Bali yuwafa aljadida, atamtekelezea yule mpya hakaha mutawalia, hali ya kufuatana. Wayakdhi ma farakahu, na atalipa alizozifarakanisha lilbakiyati, kwa wanawake waliosalia. Hiyo ndio sheria. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo kina baba nyinyi mnaojiandaa kuoa ni hivyo, watakiwa lazima ukitaka kuoa mpya kama ni mdogo siku saba ukae huko umtonese tonese tonese kidonda mpaka apone. Na huyu mtu mzima ambaye hana kidonda, huyu utakaye siku tatu tu, mwenyewe ni Concord huyo, mchezaji wa kimataifa huyo. Umeelewa? Wa idha khafa zawju, na atakapoogopa mume anushuza almar'at, unashizwa wa mwanamke. Wa fi baadhi nusakhi, wa idha bana nushuzu almar'atu ay dhahara, utakapodhihiri unashizwa wa mwanamke. Wa idhaha, kwanza la kwanza ni kumwaidhi, sio haraka haraka kumpiga, sio sawa. Umeelewa? Wa idha khafa zawju, atakapoogopa mwanamume nushuza almar'at, unashiza wa mwanamke. Wa fi baadhi nusakhi, wa idha bana nushuzu almar'ati, na utakapodhihiri unashiza wa mwanamke, ay dhahara. Wa idhaha, atamuwaidhi zawjuha bila dharbi, pasi na majikofi, pasi na kumpiga, wala hajar, wala kumwamalaha, kakaulihi laha, kama kumwambia mkewe, ittaqillaha fil haqi alwajibi li alaiki, muogope Mwenyezi Mungu mke wangu katika haki ambayo ni wajibu juu yako wewe unitendee mke wangu. Hakuna virea, hakuna kupigana, wamwambia. Twaelewana? Lakini wala minajua anna nushuza, kwamba huu unashiza mwisho yote, muskitu linafaka walkasami, utakuangushia wewe kukosa chakula na kukosa ugavi mwisho yote. Muskitu ni wenye kupomosha, wenye kuangusha, linafakati chakula, walkasami. Twaelewana? Lakini walaisa shatmu, wala hakukuwa kutukana lizauji, kumtukana mume, mina nushuz ni unashiza. Hii bado ni dogo hili. Bal tustahiku bihi, kunastahiki kwa mke huyo kama mtukana mume, Atadibu, kutiwa adabu na mumewe, mina zauji fil aswahi, atakiwa atie adabu. Wanaelewa? Tuko pamoja. Lakini wala yarfauha ila alqadhi, wala sinyanyue kesi hiyo. Mke wangu kantukana paa kwa kadhi, acha uoga wewe, lisimamie mwenyewe eh? Faidha abati baada alwadhi, akikataa mwanamke baada ya wadhi, ila nushuz, ila unashiza, hajaraha, atamwama, fi madjiha wa huwa firashuha, katika malazi yake, nao ni lile tandiko, sio kuamua nyumba mtu atoka mwenda, mimi na mke wangu bwana hatupatani, mimi nalala msikitini. Wewe acha uoga, hamna haja kwenda msikitini, ni pale pale nyumbani, chumbani, chumba kile kile, we lala chini, mwache kitanda. Kawaida wanawake walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, mumewe kuwa kalala chini, yuko juu, atasikia vibaya tu, lazima atakufuata, kesi itamalizika hapo hapo chini. Wanaelewa? Lakini sio atoka tena msikitini. Haya mengine wajuaje huku nyuma, wajamkuta mwenzako ana saruni ya Singapore ile na sigara avuta hiyo. Wewe si umetoka umesusa, wenzako wajakula huku sasa, shauri zako. Fa in abati baada alwadhi, akikataa mwanamke baada ya wadhi, ila nushuz, ila unashiza, hajaraha, mume amuame, fi madjiha, katika malazi yake, wa huwa firashuha, fala yudajiha fi, asilale naye katika tandiko. Wahijratuha bilkalami haramu, na kumwama mwanamke, kumweka shonde mwanamke kwa maneno, hii ni haramu. Fi mazada ala thalathat ayami, katika muda ambao utazidi juu ya siku tatu ni haramu. Wahijratuha, na kumwama mwanamke bilkalam, kumweka shonde, maana ndio kumwama, haramun fi mazada ala thalathat ayam. Wakala fi Allah innahu fil hajari, katika hilo shonde, bighairi udhurin shar'i, kama utamweka shonde pasi na udhuru wa kisheria siku tatu ndio haramu, lakini una udhuru wa kisheria waruhusiwa hata zikazidi, hakuna neno. Twaelewana? Lakini innahu, akika hilo, fil hajari, katika uharamu wa kumweka shonde mwanamke, bighairi udhuri shar'i, ndio ni haramu siku tatu. Wa ila, kama sivyo, fala tahrumu ziyadatu ala thalatha, haitakuwa haramu kuzidi juu ya siku tatu. Fa ina kamat alaihi nushuz, ukisimama ukidumu juu ya mwanamke mwanamme huyu unashiza wa mkewe, bitakarurihi minha, kwa kukaririka kwake ule unashiza, kurudia rudia, minha, kutokana na mke huyo, hajaraha wa dharabaha, atamweka shonde na atampiga, dharibata adibi laha, pigo la kumtia adabu. Lakini tuko pamoja. Lakini dharaba, atampiga, dhariba taadibi laha, pigo la kumtia adabu. Wa in nini afdha dharbuha, kama kutapelekea kule kumpiga, ila talafi, mpaka akaharibu kitu, akamdhuru mwanambwa, umemvunja taya, wajaba alghurum, itapasa ulipe. Wayaskutu binushuz kasamuha wanafakatuha, wayaskutu binushuz kasamuha wanafakatuha, litapomoka kutokana na unashiza kasamu yake, ugavi wake, wanafakatuha, na chakula chake. Tumalize hicho kijidogo hapo. Faslun hii fi akamil khului, katika hukumu za khulu. Khului ni mwanamke kujivua kwa mwanamume kutokana na badali maalumu, mwanamke kununua talaka, mwanamke kuitaka talaka kwa badali ya kitu. Faslu fi akamil khului wa huwa bidhammi lkha'il mujama mushtaku minal khal'i bifatiha, kwa fataa yake, wa huwa nazu, nako ni kuvua, ndio hiyo kutesi, maelewa. Wa shar'a firkatun bi'iwad, ni kuachana kwa badali makusudi kwenye kukusudiwa. Wa shar'a, na kisheria, firkatun bi'iwad ni kuachana kwa badali makusudi, yenye kusudi, kwa kusudi. Fakharaja al-khulu'i ala dhambi au nini?
Dami.
Naam, ala dami, ala dami wanawihi, juu ya damu na mfano wake.
Dami.
Walkhulu jaizun ala iwadhi maalum, na khulu ni yenye kujuzu juu ya badali maalumu, makuduru ala taslimihi, badali ambayo yawezekanwa kuisalimisha.
Sio badali waisema tuko ofisini BAKWATA, ukiambiwa kaichukue uilete hapo ofisini huwezi, huo ni uongo. Tuelewana? Fa in kana ala iwadhin majhul, ikiwa juu ya badali isiyojulikana, kana khali'uha ala thawbi ni kaan khalaha, kama kumuhului mwanamke ala thawbi ghairi muayyan, juu ya nguo ambayo si yenye kuainishwa, banati itadhihiri bimahari lmithli, kwa mahari lmithli, tabidi utoe maharu lmithli, hayo ndiyo iwadhi yako. Mwanaelewa? Lakini asema fa in kana ala iwadhi majhul, ikiwa khulu imefanyika juu ya iwadhi isiyojulikana, ka an khalaha ala thawbin ghairi muayyan, kama kumkhului mwanamke juu ya nguo ambayo hukuainisha nshati langu lolote tu, banat itadhihiri khului, au ataachika mwanamke, lakini bimahari lmithli, pamoja na mahari lmithli. Wal khulu sahih, na khulu ilo sahihi sawa, tamliku bihi, atamiliki mwanamke kwa khulu hiyo, almar'atu ataimiliki nafsaha, ataimiliki nafsi yake, maana itakuwa hamilikiwi tena. Wala rajata lahu, wala hapana kumrejea kwa huyu mwanamme mke yule alomwacha kwa khului, hakuna kumrejea, haitakii amrejewe. Tuelewana? Lakini wala rajata lahu, wala kuna kumrejea, ai zawju alaiha, sawaun kana liwadhu sahihan au la, ni mamoja ile badali ilikuwa ni sahihi au si sahihi. Wa kauluhu ila binikahin jadid, na kauli yake ila kwa ndoa mpya, isakitun fi akthari nusakhi, ni yenye kupomoka katika wingi wa nusakha. Illa binikahin jadid, ila kwa ndoa mpya, manelewa hii ni sakitun, neno hilo fi akthari nusakhi. Wajuzu lkhudhu fi tuhri wa fil haid, kuna juzu kumkhului mwanamke katika tohara na katika eda, wala yakunu harama, wala iwi ni haramu hata siku moja. Wala lahakul mukhtali'atu at-talaq, wala haitakutana na mwanamke aliyofanywa khului hatokutana na talaka. Sio baada ya khului kisha umpe talaka, ile ile khului yatosha, hiyo ni talaka, tofauti na rajia. Bikhilafi rajia fayalhaquha, tofauti na talaka rajia, watakiwa alafu umpe talaka kweli, umeelewa? Umpe talaka hivyo hivyo. Imekuacha talaka rajia, umeelewa? Imekaa paka imeelezika ule muda wa kumrejea, mpe kweli talaka. Tuelewana? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuyafahamu na kuyatumia.